Sabato njema mtazamaji na msikilizaji ambaye uko pamoja nasi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni tumaini langu na amani kwamba Bwana anaendelea kukupigania na amekupatia sabato iliyo njema, sabato takatifu. Nichukue fursa hii sasa kukualika katika sabato na shule ya sabato ya siku ya leo tarehe 13 Machi 2021, ambapo utapata nafasi ya kusikia fungu la kukariri na ombi, lakini utapata nafasi ya kusikia Nature Talk, lakini pia siku ya leo utapata nafasi ya kusikia ukuzaji, na leo pia utapata nafasi ya kusikia nyimbo katika kipindi hiki cha shule ya Sabato. Pamoja na hayo, utapata nafasi ya kujua na kufahamu hasa juu ya taarifa ya nchi za mbali. Mimi ni Abel Sebastian Kinyongo, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Anisenti Ngoge katika fungu la kukariri na ombi, lakini nitakuwa pia naye Negele Peter Negele katika Nature Talk, na baada ya hapo utapata nafasi ya kumsikia Wilson Wandwi hasa katika somo la ukuzaji, na pia utapata nafasi ya kusikia habari za nchi za mbali kutoka kwake Revocatus Julius. Na sasa nichukue nafasi hii, mtazamaji na msikilizaji ambaye uko pamoja nasi, nikualike ili uweze kusikia fungu la kukariri na ombi.
Bwana asifiwe sana. Ninapenda kuwaletea fungu la kukalili la wiki hii ambalo linatoka katika kitabu cha Isaya 58 mstari ule wa 10. Nalo linasema, na kama ukimkunjulia nafsi yako mtu mwenye njaa na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Mungu wetu na Baba mbinguni, tunakushukuru kwa masaa ya asubuhi tunapoenda kuleta vipindi vya shule ya Sabato. Bwana, kuwa pamoja nasi, lakini Roho wako Mtakatifu atuongoze, ukawe mwalimu nasi tukawe wanafunzi, ndivyo niombavyo katika jina la Yesu, amina.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji kwa kusikia na kutazama, lakini nikushukuru sana Anisenti Ngoge kwa fungu la kukariri na ombi. Na sasa tuelekee katika kipindi cha Nature Talk ambapo Peter Negele yuko pamoja nasi.
Halo mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio. Napenda kukaribisha tena leo katika shule ya Sabato. Na kama ilivyo ada ndani ya shule ya Sabato huwa nakuja kukuletea kipindi cha pekee sana, ni Nature Talk. Jambo ambalo tunaliangalia ni kazi ya Mungu katika uumbaji. Na leo tunasalia katika siku ya tano ya uumbaji ambapo tunakwenda kumwangalia kiumbe mwingine. Kama ninavyokisha kukwambia, siku ya tano ya uumbaji ilikuwa ni siku ya pekee. Palifanyika kazi kubwa sana ambayo kwa maisha ya kibinadamu hatuwezi tukaizungumza na tukapata ufahamu zaidi, kwa sababu viumbe ni wengi sana. Na hata leo naamini katika jamii kubwa ya watu wanaotoka katika nchi za tropical, yani nchi za Kiafrika, na hata watu wanaopatikana katika South America, na baadhi ya watu hata wanaopatikana katika mabara mengine kama India subcontinent, na baadhi ya nchi mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ukanda wa kusini mwa bara mwa dunia hii, hawawezi wakamfahamu mnyama huyu. Mnyama anayemleta kwako leo ni mnyama wa pekee sana na ameumbwa katika njia ya ajabu sana. Jambo moja la ajabu ambalo utajifunza kwa mnyama huyu ni uwezo wake wa kufanya maisha katika barafu. Ni nani huyu? Huyu anaitwa Walrus. Walrus ni mnyama ambaye kwa Kiswahili nilipojaribu kulitafuta jina lake hatukulipata, na hii ni kwa sababu tu mnyama huyu hana uhalisia katika nchi zetu. Hivyo basi mnyama huyu Walrus ni mnyama anayepatikana katika nchi zilizopo ukanda wa kaskazini mwa dunia, yani katika kizio cha kaskazini katika hemisphere, yani ni katika ncha ya dunia kwa upande wa kaskazini. Hapa nazungumzia maeneo kama maeneo gani? Ninazungumzia maeneo kama ya Alaska kwa upande wa Canada, na Canada yenyewe nikiangalia maeneo ya Hudson Bay pamoja na Appalachian kama majimbo ndani ya Canada. Lakini zipo pwani nyingi katika Canada, hata ukiwa unaenda maeneo ya Ontario kwa upande wa Northern, maeneo ya Saskatchewan, maeneo ya Quebec, Quebec iko ndani zaidi kidogo, Lakini mnyama huyu anapatikana katika ukanda wa Canada kwa kiwango kikubwa. Lakini si Canada tu, visiwa vya Ireland mnyama huyu pia anapatikana, na hii ni kutokana pia utaona kwamba visiwa vya Ireland pia vipo katika hemisphere ya kaskazini, na nchi zilizopo pia hapo ni Scandinavia country, yani Norway, Denmark, Sweden, anapatikana huyu mnyama pia. Na nchi za kama Asia, Urusi, bara la Asia, nchi kama Urusi mnyama huyu anapatikana. Walrus ni mnyama ambaye amepewa maumbile ya ajabu sana. Ni mnyama ambaye ana uwezo wa ajabu, na leo tutauona ukuu wa Mungu kupitia mnyama huyu. Labda nikianza kumdescribe mnyama huyu katika mtazamo mzima wa kibiolojia katika makundi ya wanyama na mgawanyo wake, yani classification. Ninapokwenda kumzungumzia mnyama huyu kibiolojia katika mgawanyo wake katika makundi ya wanyama, yani classification, hapa tutaenda kumwona mnyama huyu ni jinsi gani amegawanyika na maumbile yake, na mambo mengi tutajifunza leo kutokana na mnyama huyu. Katika mgawanyo wa kiclassification, mnyama huyu anatokea ufalme ambao tunasema ni Animalia, na species anayotokea yeye tunaita Rasmarus. Rasmarus hii ndio species anayotokea yeye, na anatokea katika genus tunasema Odobeninae. Odobeninae ndio ni genus anayotokea huyu mnyama, na oda yake ikiwa ni Carnivora. Na mnyama huyu katika mgawanyo wake huu, jina lake kabisa la kiscientific, yani la kisayansi, anaitwa Odobenus rosmarus. Odobenus rosmarus. Walrus ni mnyama ambaye ameumbwa katika maumbile ya ajabu sana. Kama nilivyokwisha kukwambia, ni mnyama anayepatikana katika ukanda huo, katika hizo nchi zote nilizokukutajia, kwa sababu zipo katika kizio cha kaskazini mwa dunia hii. Ina maana kutokana na hemisphere eneo hilo kunakuwa na ukanda na uwezekano wa kuwa na msimu mkubwa unaotengeneza baridi, na baridi hii inatokana na kutokuwepo kwa miale ya jua kwa kiwango kikubwa, na hii ni kutokana na maeneo ambayo dunia inapojizungusha kwenye mzunguko wake, hizi nchi zimekuwa zikipitiwa. Hivyo kwa kukosa mwanga wa jua kwa kiwango kinachotakikana katika maeneo haya, kunakuwa na uwezekano mkubwa wa kusababisha unyevunyevu angani, yani humidity, kuwa condensed, yani kuganda, na inapoganda inatengeneza kuanguka kwa theluji, snow, na inapoanguka theluji baadaye, kutokana na kuendelea kwa kuwepo na hali ya ubaridi mkali katika eneo husika na kutokuwepo kwa miale ya jua ambayo inaweza sababisha kuchoma ardhi na kutengeneza joto, kunasababisha kuganda kwa barafu. Hivyo tunapoangalia bahari ya Pasifiki kwa upande wa northern, tunapoangalia bahari ya Atlantic kwa upande wa northern, tunapokwenda na kuangalia hata bahari ya Hindi unapoizungukia kwa upande wa northern, katika nchi za Mongolia, katika nchi za Urusi na hata katika baadhi ya visiwa kwa upande wa nchi ya Japan kwa upande wa kaskazini, ni maeneo ambayo yanakuwa na barafu iliyojitengeneza katika bahari. Kwa hiyo tunapoiangalia bahari, ipo sehemu tunasema ni glacial marine, kwamba ni sehemu ambayo ni ya barafu. Kwa hiyo mnyama huyu anaweza kusurvive na kufanya maisha yake katika eneo lenye barafu. Mnyama huyu ana maumbile makubwa, ni mnyama ambaye uzito wake unafikia kilo 1000, na yeye ana uwezo wa kukaa katika uzalianaji. Ni jike, ana uwezo wa kuchukua miaka 2.5 hadi 3 katika kufanya uzalianaji. Lakini pia ni mnyama ambaye ana urefu wa kuanzia mita 3.6 anapokuwa ameshakuwa mkubwa. Ni mnyama ambaye kwa muda wa uzazi anachukua miezi 15 hadi 16. Walrus ni mnyama hatari, ni mnyama ambaye ana meno mawili ambayo ni makubwa na ya makali sana. Huyatumia kama silaha kwake pale anapokuwa amepata predators, yani maadui, na wakati mwingine anatumia katika kujitafutia chakula.
Kama nilivyokwisha kumchambua mnyama huyu katika magrupu ya kibiolojia, yani classification, mnyama huyu ni omnivorous katika mfumo wa chakula, yani ana uwezo wa kula nyama na ana uwezo wa kula majani, na ni mnyama ambaye ana nguvu. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo linaogopwa sana katika visiwa na maeneo ya pembezoni mwa sehemu mbalimbali ndani ya ukanda wa hemisphere ya kaskazini ni kumwogopa mnyama huyu, hasa katika kupindua maboti. Mnyama huyu ni hatari anapokuwa amechukia na ana uwezo wa kupindua maboti, lakini ni mnyama ambaye ni captive, kwamba ana uwezo wa kufugika. Na licha ya hivyo, mnyama huyu pia naye ana maadui, predators. Ni maadui gani ambao wanaweza wakavamia mnyama huyu? Mnyama huyu anaweza kuvamiwa na shark, yani papa. Yupo papa tunamuita huku Kiswahili papa upanga. Ni papa ambaye ana uwezo wa kudhuru kwa ukali alionao, na papa huyu anapomkuta mnyama huyu humfanya chakula. Lakini ukiachana na papa, bears, mnyama huyu ana uwezo wa kufanya maisha ndani ya bahari, lakini pia ana uwezo wa kufanya maisha katika ardhi. Hii inatokana tu na misimu ya hali ya hewa kulingana na nyakati alizo katika maeneo husika. Kwa mnyama huyu ana uwezo huo, na anapokuwa katika ardhi, adui yake mkubwa anakuwa ni dubu, yani bears. Na leo nimekuletea mnyama huyu walrus. Walrus ni mnyama ambaye hapatikani sehemu nyingine zaidi ya nchi ambazo nimekwisha kukwambia, na ni mnyama ambaye watu wengine humfanya chakula, sasa katika watu wanaoishi katika hizo nchi, lakini si kwa maagizo ya kibiblia. Lakini mnyama huyu ni mnyama anayewakilisha vyema uumbaji wa Mungu, maana hata yeye ni mmoja kati ya wanyama walioumbwa ndani ya siku ya tano Mungu alipokuwa anasema, na akisema vinakuwa. Mungu aliposema na wao walifanyika. Kwa kweli ninapokuwa nikija na kitu chochote ninachokileta hapa katika wakati huu wa Nature Talk ndani ya shule ya Sabato, mpendwa, ninatafakari sana ukuu wa Mungu na kuona Mungu ni pendo. Mungu wetu ni pendo sana. Hatuwezi tukakaa tukatafakari na tukapata jibu. There is no way that we can verify. Lakini jambo moja ambalo ninataka kukwambia, amini kwamba katika kuwepo kwako katika dunia ni mpango madhubuti wa Mungu ya kukuleta wewe kuwa mwakilishi wake, na hasa ni katika kuutukuza ukuu wa Mungu kupitia viumbe alivyoviumba. Ni mambo mangapi tumekuwa tumeyafanya ambayo yanamwakilisha Mungu wetu vyema katika maisha yetu? Ni mambo mangapi tumekuwa tunayafanya ambayo yanauonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu? Mpendwa, Sabato ya leo ikawe ni ya pekee kwako, ikibadilisha na kutia nguvu mpya katika maisha yako unapoanza juma jipya, kwa kuamini kwamba uumbaji ilikuwa ni ishara ya upendo wetu kwa Mungu wetu, lakini Sabato ni agano la pekee la mahusiano kati yetu sisi na Mungu wetu. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia vipindi vingine ndani ya shule ya Sabato, na hata tutakapoingia katika ibada kubwa kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia kituo chako hiki pendwa, Hope Channel Television pamoja na Morning Star Radio. Asante.
Naam, asante sana Peter Negele kwa somo hilo zuri ambalo umetuletea siku ya leo. Ni imani yangu kwamba mtazamaji na msikilizaji umebarikiwa katika kipindi hicho.
On Jordan's stormy banks I stand and cast a wishful eye to Canaan's fair and happy land where my possessions lie. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. Promised land. Shall we gather the river where bright angels' feet have trod, with his crystal tide forever flowing from the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints of the river that flows from the throne of God. Throne of God.
Gonna let down my burdens down by the riverside, down by the riverside, the riverside. Gonna let down my burdens down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna let down my burdens down by the riverside, down by the river, the riverside, the riverside, flowing from the throne of God, throne of God. I bow for the promised land, promised land. Down by the river side, down by the river side.
Na sasa tuelekee kupata somo la ukuzaji ambapo utakuwa naye mzee Wilson Wandwi.
Bwana ni mwema wakati wote, Bwana ni mwema. Nawaletea leo kipindi cha ukuzaji juu ya shule ya Sabato na tazungumzia umuhimu wa kuwahi katika shule ya Sabato. Kuna vitu vichache ambavyo vya msingi sana katika kuwahi shule ya Sabato. Cha kwanza, wewe kama mshiriki unamweka Mungu wa kwanza katika maisha yako. Cha pili, ratiba zinakwenda kama zilivyopangwa hapo kanisani. Cha tatu, malaika nao wanakuwepo kwa wakati uliopangwa na muda uliokubalika. Na mwisho kabisa, kwa wakati wako utasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 16 ambayo inazungumzia na kusisitiza kwamba Bwana amechagua nyumba hii kwa kuitakasa milele zote. Tunakwenda ushauri. Ushauri ninataka kuutoa kwa washiriki na kwa watu mbalimbali ambao tuna katika kusikiliza huu ushauri wa ukuzaji ni kwamba wazazi pamoja na watoto wanatakiwa wafike pamoja kwa wakati unaofaa, kwa sababu kama mzazi utakuwa na wahi peke yako na acha watoto nyumbani, ina maana kwamba baada ya muda watoto wakiwa watu wazima watashindwa kuwahi kwa sababu watakuwa hawajali chochote. Kingine pia, njooni na sadaka yenu kwa ajili ya ibada. Mara nyingi kuweka hilo jambo vizuri, wazazi watakiwa wanaweka tathmini ya sadaka nyumbani kwao. Kila ibada, kwa ushauri wa bure tu, kila ibada nyumbani pa kufanya ibada ni vizuri kuwa kunaweka sadaka kidogo kidogo kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo ifika siku ya maandalizi ya Sabato, mnaangalia kiasi gani cha pesa ambacho kimepatikana kwa ajili ya ibada, na itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuwaweka watoto katika kuweka Mungu wa mbele katika shughuli za ibada. Sababu za uchelewaji ni nini? Watu wengi sana wanachelewa kwa sababu ya kutojiandaa mapema. Kawaida ya kujiandaa ni kwamba shule ya Sabato au Sabato inatakiwa kuiandaa mwanzo siku ya kwanza ya juma ambayo sisi tunachukulia Jumapili hadi siku ya maandalizi ya Sabato ambayo inakuwa siku ya Ijumaa. Hiyo itasaidia sana kuweka utaratibu mzuri kwa familia, kuthamini na kuweka kipaumbele kwamba kumbe kuna muhimu kubwa sana wa kushughulikia Sabato na kuiandaa Sabato. Kingine ni kutojali. Watu wengi tunashindwa kujali, kutowajibika kwa Mungu kwa ajili ya Sabato. Na kwa kumalizia, natoa ushauri. Tutasoma fungu la Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14 hadi wa 16 ambao unatoa maelekezo yote kwa watu wa Mungu. Vile vile kwa muda wako utasoma kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 hadi wa 14. Bwana awabariki sana.
Bwana asifiwe. Asante sana mzee Wilson Wandwi kwa somo hilo zuri la ukuzaji, na ni imani yangu kwamba mtazamaji na msikilizaji umesikia kwa uzuri na unapaswa kufanya hatua juu ya hicho ambacho leo tumekipata.
Tatizo gumu Bwana hawezi.
Hakuna mlima mrefu hawezi hamisha.
Hakuna dhoruba kali hawezi tuliza. Hakuna huzuni nyingi hawezi ondoa. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua ndugu yangu atakubeba. Uwezo, mamlaka, vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Asema njooni wenye mizigo, nitawapa pumziko.
Hakuna gumu kwake aminie.
Kwake Yesu yote yanawezekana. Hata kama ni gumu lililoshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua ndugu yangu atakubeba. Uwezo, mamlaka, vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake, najua ndugu yangu atakubeba. Uwezo, mamlaka, vyote viko kwake. Najua ndugu yangu atakubeba. Najua ndugu yangu atakubeba.
Sasa unakwenda kusikia hasa juu ya habari za nchi za mbali ambazo hizi zinaletwa kwako naye Revocatus Julius.
Habari mpendwa, na kukaribisha katika kipindi hiki cha shule ya Sabato, na ninaitwa Revocatus Julius kukuletea somo la utume. Somo letu la utume katika Sabato ya leo linatoka katika nchi ya Kyrgyzstan, katika mji mmoja unaitwa Tokmok. Hapo tunamkuta mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Tatiana na mwanaye ambaye anaitwa Andrei Sokoloviski. Mama huyu ni mwalimu katika shule moja ya Kiadventista iliyopo hapo Tokmok. Yeye sio Mwadventista Msabato, lakini ni mwalimu anayefundisha masomo ya Kirusi pamoja lugha ya Kirusi pamoja na somo la fasihi. Mama huyu alitoka siku moja shuleni akielekea nyumbani, lakini njiani akapita katika duka moja linauza vitabu.
Vitabu ambavyo alikuwa akivitumia sana katika kufundishia pale shuleni. Alipita kwa nia ya kununua vitabu vya kufundishia. Alifika pale na kutazama vitabu vyote kwa uzuri, akachagua vitabu vyake alivyokuwa akitamani kuvinunua. Baada ya kuvitafuta vyake na kuvilipia, yule muuzaji akamwambia, basi ninaomba nikupatie zawadi ya kitabu kimoja. Yule mama akasema, naam, naomba unipatie zawadi, ni nzuri na nitashukuru sana. Muuzaji akachukua kitabu kimeandikwa Pambano Kuu. Wow! Mama akafurahi sana kupata kile kitabu. Akasema, hiki ni kitabu gani? Akamwambia, kitabu hiki kimeandikwa na Mama Ellen G. White. Kinaelezea habari za mambo ya dini na kinahusu mambo ya kiroho. Ukikisoma ukajifunza utaelewa mambo mengi. Alishukuru sana, akapokea kile kitabu cha Pambano Kuu. Kisha akaelekea nyumbani sasa kuanza kukipitia taratibu kurasa baada ya kurasa. Akakipenda sana kile kitabu. Lakini ndani ya kitabu alikutana na anwani ya mtu mmoja anaitwa Pavo. Akasema, huyu mtu naweza nikamwangalia, nikamtafuta ili nipate usaidizi zaidi wa kujifunza mambo haya. Lakini katika kufuatilia anwani ya Pavo akagundua ni mtu ambaye haishi mbali na pale alipo. Katika kuendelea kufuatilia zaidi akagundua kumbe Pavo ni mme wa mwalimu mmoja anaitwa Arina ambaye anafundisha naye katika ile shule. Basi alimfuata yule mke wa Pavo akamwambia, Arina, nimepata kitabu hiki kimeandikwa Pambano Kuu, nimekipewa kama zawadi, nimekisoma, nimekuta kina mambo mengi mazuri. Hiki ni kitabu gani? Akakiangalia akasema, hiki kitabu kimeandikwa na Mama Ellen G. White. Ni kitabu kizuri sana, kitakusaidia kujiandaa na pambano kuu, pambano la siku ya mwisho. Akasema, basi ninatamani kujifunza zaidi. Basi Arina akamwambia mmewe Pavo kwamba mwalimu Tatiana anahitaji kujifunza, tuanzishe darasa. Wakaanzisha darasa nyumbani kwa Mr. Pavo ili waweze kujifunza zaidi mambo hayo ya Biblia. Basi wakajifunza yeye na mwanae, mwalimu Tatiana na mwanae Andrei, wakajifunza vizuri somo hilo, wakajifunza Biblia kwa undani zaidi, wakaelewa masomo ya Biblia. Basi Mungu akawajalia roho wake mwema, wakaamua kubatizwa. Wakabatizwa katika kanisa la Adventista la Sabato, wakampokea Yesu. Mama yule kupitia kitabu alichokipata, kitabu cha Pambano Kuu ambacho amepewa kama zawadi, kikamsaidia kuweza kuwa Mwadventista Msabato, na anakishukuru kile kitabu, lakini pia anashukuru kufanya kazi katika ile shule ya Kiadventista iliyoko Tokmok ambayo imemsaidia kwenda kupata hiyo nuru mpya. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapolisikia somo hili na kulielewa katika jina lake Yesu. Amina.
Nakushukuru sana mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa pamoja nasi katika shule ya Sabato ya siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 13 Machi 2021. Na nimefurahi sana kwa kuwa nina imani ya kwamba umeweza kufahamu mengi kupitia shule ya Sabato ya leo. Nikwambie, usiondoke hapo. Endelea kuwa pamoja nasi katika matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha haya yote, mimi ni Abel Sebastian Kinyongo. Bwana awe pamoja nawe.
Maisha rahisi wapo juu ya mlima, wapata amani moyoni mwako, mambo hubadilika wapo chini ya bonde, usipoteze imani, hauko peke yako.
Mungu mlimani ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya atayaweka sawa.
Ni Mungu wa nyakati mbaya, Mungu mchana, ni Mungu usiku, Mungu mlimani, ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya, atayaweka sawa. Mungu wa nyakati nzuri, ni Mungu wa nyakati mbaya, Mungu mchana, ni Mungu usiku.
Watafuta imani, wapo juu ya mlima, maisha ni rahisi na mazuri, wapo chini ya bonde, majaribu na mateso, hapo ndipo imani yako ipo kwenye kipimo.
Mungu mlimani, ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya, atayaweka sawa. Mungu wa nyakati nzuri, ni Mungu wa nyakati mbaya, Mungu mchana, ni Mungu usiku. Mungu mlimani, ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya, atayaweka sawa. Mungu wa nyakati nzuri, ni Mungu wa nyakati mbaya, Mungu mchana, ni Mungu usiku. Mungu mchana, ni Mungu usiku. Mungu mchana, ni Mungu usiku.
Mungu wetu na Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu ulikuwa nasi katika kipindi kizuri hiki cha shule ya Sabato. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Bariki sasa, bariki hata wasikilizaji, maana tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.